Well, of course, kama uko katika tasnia ya entertainment, most especially music industry, utakuwa unaelewa hapa katikati kulikuwa kuna zile rumors kwamba Chino Wanaman amemfunika Diamondplatnumz, amekuja kumfunika and all that. Chino anapendwa sasa hivi kuliko ni Diamondplatnumz. Of course, hizo taarifa ulikutana nazo, sijui unanielewa. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Chino Kid jana bana alikutana na Diamondplatnumz, yani uso kwa uso, macho kwa macho by the way. Na Chino Kid alikuwa na haya kuzungumza kupitia katika akaunti yake Instagram kuhusiana na Diamondplatnumz, ambapo aliandika hivi: "The Big Brother Love ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwangu na ndiyo mara yangu ya kwanza kukutana na my big brother Diamondplatnumz kwa ukaribu. Nimefurahi sana kutoka moyoni na asante pia kwa kaka zangu Juma Jux pamoja na S to the Keys, nafasi mnazonipa kila siku, wadogo zenu tunawapenda sana, tukutane kidimbwi baadaye," sijui unanielewa. Yes, akawa ametoa hivyo shout out pia kwa Doto Magari. Nipende pia kuwakaribisha. Of course nafahamu jana alikuwa na show yake pale Kidimbwi, sijui unanielewa. Yes, so alionyesha hivyo love kwa kiasi hicho jinsi alivyokutana na Diamondplatnumz and something like that. Lakini pia Diamondplatnumz hakuwa nyuma kwa upande wake, alikuja kwa reply kila kitu ambacho Chino Wanaman alikiandika, ambapo aliandika hivi: "Humble talented Mnyamwezi, Mungu azidi kukufungulia all the best kwenye show yako ya Kidimbwi," ambapo of course tunafahamu hiyo show ilikuwa inafanyika jana by the way. So haya ni maneno ya Chino Wanaman baada ya kukutana na Simba la Masimba Dangote. So unaweza ukaona kwamba mitandao ya kijamii of course pamoja na fans wanakuwa wanaweza kuwagombanisha wasanii wakati wao wenyewe hawana noma kabisa. So unaweza ukaangalia hapa kwenye hii video. By the way, utamsikiliza pia Chino Kid pamoja na Diamondplatnumz baada ya kukutana, maongezi yao yalikuwaje. Lakini hapa naweza nikasema mashabiki, most especially watu ambao wamekuwa wakifuatilia huu muziki, ndio waga sometimes wanasababisha wasanii wanakuwa wanagombana, kwa sababu ni kama vile msanii hutumii sense, unaenda na vibe la mashabiki, unaweza kujikuta unagombana na wasanii wenzako wengi kinoma noma. By the way, nakuachia huyu hapa ni Chino Wanaman akiwa na Simba la Masimba Dangote. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.